Mmejiandaje kisaikolojia kuelekea mechi hiyo?
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi kufikia wakati huu wachezaji wako katika hali nzuri. Tumewaandaa kisaikolojia, tumewarudisha kwenye mudi ya mchezo, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kupambana na Azam siku ya kesho.
Mwalimu, tumeona mechi iliyopita dhidi ya Simba Sports Club, nafasi yako ya ulinzi, wachezaji wako walikuwa wanacheza katika safu ya ulinzi, walifanya makosa kadhaa ambayo wakagharimu timu kuweza kuconcede kufungwa magoli mengi kwenye mchezo huu. Kuelekea mchezo wa kesho, unakwenda kucheza na timu ya Azam FC ambao wana wachezaji wenye quality ambazo zinashabiana na wachezaji wa Simba Sports Club. Mmejiandaaje game plan yenu kuelekea kuwakabili wachezaji hao wa Azam FC?
Kikubwa tulikaa na wachezaji wetu tukawaambia mapungufu yaliyojitokeza kuweza kufunga magoli yote hayo. Kwa hiyo tumefanya marekebisho kwenye yale mapungufu yaliyojitokeza na tuna uhakika katika siku ya kesho wataperform vizuri. Asante kwa pole, nashukuru. Tumeshalipokea na ilivyokuwa imeshakuwa. Kikubwa tunaenda kwenye mchezo wa kesho kama Polisi Tanzania kwenda kufanya kile ambacho tumetegemea kukifanya. Kwa sababu timu imeshuka kweli, lakini kushuka kwa timu sio kwamba ndio kila kitu kimeisha. Tutaenda kucheza kwa kabili Azam kwa game plan ambayo tumeiandaa sisi kama technical bench, na tunatarajia kwenda kupambana ili tuweze kupata matokeo. Cha kwanza tunawashukuru kwa ushirikiano ambao umetuonyesha hadi kufikia hivi sasa, lakini tumekubali kushuka. Tunaenda Champions League kwenda kujiandaa kwa ajili ya kupambana tena tuweze kurudi ligi kuu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na tunaomba endelee kutupa support katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam FC.
Mmejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC licha ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Simba Sports Club kwa idadi ya magoli mengi zaidi? Mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa namna gani kwa ninyi wachezaji?
Cha kwanza tumshukuru Mungu kwa uzima aliotupatia mpaka sasa, ila nipende kusema tu mchezo wa kesho utakuwa mzuri na mgumu pia, kwa kuwa tunaenda kukutana na timu kubwa wenye kugombania nafasi ya tatu. Ila mi cha kusema tu mashabiki wa Polisi wasiogope, kwa kuwa sisi tunashuka, tumeshuka, ila tuna hakika Mungu atatusaidia na tutarudi tena mwakani inshallah.
Christopher, ukiwa kama mchezaji na mchezaji wenzako, saikolojia yenu ikoje baada ya kufungwa mchezo uliopita na kuambiwa mmeshuka daraja? Kuelekea mchezo huu, morali yenu ipoje kambini ukiwa kama mchezaji?
Morali ipo, morali ipo. Maticha wameliona mchezo uliopita, wametuweka saikolojia yetu vizuri na tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana tuhakikishe tunashuka kwa heshima ya kupata ushindi. Mashabiki wetu wasivunjike moyo kwa kuwa tumeshuka. Kama nilivyosema, tutajiandaa mwakani, tutarejea tena ligi kuu inshallah.
Nikushukuru sana.